Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Imeleta mkanganyiko na sababu yake wafugaji wote wameamrishwa waje kwa magari.
Wafugaji na wafanyabiashara ya ng'ombe Tabora waomba sheria ya usafirishaji wa nyama kuangaliwa.
Président de la République démocratique du Congo, Monsieur Tshisekedi Tshilombo Félix.
Mahakama ya Kikatiba nchini DRC Congo yamthibitisha Felix Tshisekedi kuwa mshindi katika uchaguzi wa rais. Na vifaa vya maji vyenye thamani ya shilingi milioni 516 vyateketezwa kwa moto Namtumbo Ruvuma. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet pamoja na vingine kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTV Tanzania. Wafugaji na wafanyabiashara ya ng'ombe katika mnada wa Ipuli manispaa ya Tabora wamegomea biashara hiyo kwa muda usiojulikana kufuatia serikali kuendesha kampeni ya kukamata mifugo inayoletwa mnadani kwa kuswagwa badala ya kupakizwa kwenye vyombo vya usafiri kama sheria ya mifugo na mipango ya miji inavyotaka. Hatua hiyo imekuja baada ya halmashauri ya manispaa ya Tabora kukamata zaidi ya ng'ombe 400 waliokuwemo kwenye eneo la mnada na kuwapiga faini wafugaji shilingi 50,000 kila ng'ombe kwa madai ya kukiuka sheria. Juma Kapipi amefuatilia suala hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kundi la wafugaji na wafanyabiashara wamekusanyika hapa kwa wingi, lakini hakuna biashara ya ng'ombe inayoendelea kufanyika ndani ya mnada, ikidaiwa wapo katika mgomo.
Imeleta mkanganyiko na sababu yake wafugaji wote wameamrishwa waje kwa magari, na hususan magari, mtu anayetoka kijijini ana ng'ombe wawili hawezi akapakia ng'ombe wake kuleta kwa gari, na ndio maana hii hali ya leo mnada haupo.
Sasa leo ni kodi ng'ombe moja nije nimuuze 100,000, halafu nimemkodia gari 50,000, nibaki na 50,000, nitakuwa nafanya nini?
Sisi tunalia, tunasema tumeshakuwa maskini, ache tuwe maskini.
Hivi karibuni serikali ya mkoa wa Tabora kupitia kampeni ya kudhibiti mifugo inayozagaa mitaani, kampeni ambayo inafanywa na halmashauri ya manispaa ya Tabora, ilikamata zaidi ya ng'ombe 400 na kuwapiga faini ya shilingi 50,000 kila ng'ombe mmoja waliokuwepo eneo la mnadani. Viongozi wa serikali kwa nyakati mbili tofauti walifika eneo la mnadani kueleza msimamo wa serikali katika kusimamia sheria ya mifugo na mipango miji inayowataka wafugaji na wafanyabiashara kuleta ng'ombe mnadani kwa kutumia chombo cha usafiri na sio kuwaswaga.
Mifugo na kwa sheria zetu sasa zile za mipango miji na tukiunganisha na zingine za mifugo, inabidi upakie kwenye chombo.
Nje ya mnada, wafanyabiashara pamoja na wafugaji wameleta mifugo yao kwa maana ya ng'ombe, wameshindwa kuingiza ndani ya mnada. Ni dhahiri kwamba mgomo sasa umeshika kasi. Hakuna mapato yoyote ya serikali yanaingia hii leo. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Mahakama ya Kikatiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imemthibitisha kuwa mgombea wa upinzani Felix Tshisekedi ndiye mshindi wa kutupa madai ya wizi wa kura na ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi yaliyowasilishwa na mgombea aliyeshika nafasi ya pili Martin Fayulu ambaye amedai ndiye mshindi. Florian Kaijage ana maelezo zaidi.
Shangwe zinaibuka mahakamani miongoni mwa wanasheria na wafuasi wa Felix Tshisekedi baada ya jaji kutangaza kumthibitisha mgombea huyo kuwa mshindi wa urais. Ilikuwa ni jambo lililohitaji subira hadi usiku wakati jaji alipotangaza uamuzi wa mahakama ya katiba ambayo ina mamlaka ya juu zaidi kisheria.
Proclame élu à la
Aliyechaguliwa kwa wingi wa kura, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Tshisekedi Tshilombo Felix.
Tshisekedi Tshilombo Félix.
Kufuatia uamuzi huo, mwanasheria wa Tshisekedi ambaye pia ni katibu wa zamani wa chama akatoa neno.
Waliamua kwenda katika mahakama ya kikatiba. Huu ni utaratibu wa kawaida kabisa.
Sasa mahakama imetoa uamuzi wake. Sasa ni juu yao kuamua nini la kufanya katika nchi ya Kongo.
Wafuasi wa Fayulu wanadai kuwa kuna mpango uliosukwa haraka haraka ukimhusisha rais anayeondoka madarakani Joseph Kabila wa kuegemea kwa mgombea mmojawapo wa upinzani baada ya mgombea wa chama tawala kupata kura chache na hivyo kuhitaji mpango mbadala. Hakuna upande wowote uliothibitisha madai hayo. Hata hivyo, mahakama ya katiba imesema Fayulu hakuthibitisha madai yake kuwa ameshinda kwa urahisi, huku akitegemea takwimu zilizodaiwa kuvuja kutoka tume ya uchaguzi, na mahakama hiyo imekataa ombi la kuhesabu upya kura. Fayulu sasa amewataka Wakongomani kuandamana kwa amani, akidai kilichofanyika ni mapinduzi ya katiba.
C'est pourquoi, et au regard de l'article 5 de la Constitution, qui dispose clairement que, je cite, la souveraineté nationale appartient au peuple.
Hii ndiyo maana, na kwa kuzingatia ibara ya 5 ya katiba inayoeleza kwamba mamlaka ya taifa yapo mikononi mwa watu, mamlaka yote inatokana na watu ambao wanatumia mamlaka yao kupitia kura inayoitwa uchaguzi.
Tout pouvoir émane du peuple qui l'exerce directement par voie de référendum ou d'élection.
Sasa najitangaza kuwa mimi ndiye rais halali pekee wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na waomba watu wa Kongo kutomtambua mtu yeyote ambaye atajitangaza kuwa rais au kukubali amri zake.
Point de citation. Je me considère désormais comme le seul président légitime de la République démocratique du Congo. Dès lors, je demande au peuple congolais de ne pas reconnaître toute entité qui se prévaudrait illégitime ni qualité légale pour représenter le peuple congolais.
Naomba jumuiya yote ya kimataifa kutotambua mamlaka ambayo si halali kisheria kuwakilisha utashi wa watu wa Kongo.
Felix Tshisekedi ambaye hana uzoefu katika nyadhifa za serikali ni mtoto wa mwanasiasa mashuhuri wa zamani marehemu Etienne Tshisekedi aliyewahi kuwa makamu wa rais wakati wa utawala wa Rais Laurent Kabila. Rais huyo mteule anatarajiwa kuapishwa Jumanne, Januari 22. Wafuasi wake waliokuwa wamekusanyika nje ya mahakama walilepuka kwa shangwe baada ya mahakama kutangaza uamuzi wake. Uamuzi wa mahakama ya katiba umekuja muda mfupi baada ya Umoja wa Afrika kutoa tamko la kuitaka DRC kusitisha kutangaza matokeo ya mwisho, huku ukipanga kutuma ujumbe mzito kesho Jumatatu kwa hofu ya kutokea machafuko nchini humo. Florian Kaijage, Azam News.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema serikali inatambua na itaendelea kuthamini mchango wa dini na mashirika yasiyo ya kiserikali na hata mtu mmoja mmoja katika kutunza na kulinda amani ya nchi. Hivyo amewataka Waislamu wote kuendelea kuvumiliana na kustahimiliana, hususan pale zinapotokea tofauti miongoni mwao. Lakini pia akagusia suala la tukio la kigaidi lililotokea nchini Kenya, ambapo ametoa pole kutokana na shambulio hilo kusababisha watu wapatao 21 kupoteza maisha na wengine wengi kujeruhiwa. Hayo ameyasema wakati wa shughuli ya kuadhimisha siku ya Maulid iliyofanyika uwanja wa Mtambani Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi mbalimbali walihudhuria akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, huku Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi akitoa wito kuombea taifa amani.
Serikali kwa upande wake inatambua na itaendelea kuthamini mchango wa dini, taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali na hata mtu mmoja mmoja katika kutunza amani ya nchi. Nitoe rai kwenu viongozi wangu na waumini wenzangu, tuendelee kuvumiliana na kustahimiliana, hususan pale zinapotokea tofauti miongoni mwetu. Kuvumiliana na kustahimiliana ndiyo njia pekee ya kutufanya tuendelee kuwa wamoja na kuitunza neema hii kubwa ya amani katika nchi yetu.
Ni kuhakikisha kwamba ulamaa wakubwa kutoka nchi mbalimbali duniani ambao wana mafungamano na sisi, wana alaka na sisi, tunafanya juhudi za kuwakaribisha katika nchi yetu waje wazungumze na Waislamu na waweze kupata nafasi vile vile ya kutuombea Mungu ili nchi yetu izidi kuwa na amani na kheri na baraka, na Waislamu na Uislamu katika nchi hii uweze kuendelea mbele.
Ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Vifaa vya maji vyenye thamani ya shilingi milioni 516 vimechomwa moto na watu wasiojulikana. Vifaa hivyo vilipelekwa kijiji cha Likuyu Seka Maganga, wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa mradi wa maji unaojengwa na kampuni ya Elegance Builders kwa gharama ya karibu shilingi bilioni 5. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Mradi wa maji
Unayojengwa hapa na kampuni ya Elges Builders kwa gharama ya bilioni 4 milioni 915. Mradi huo umepata pigo kubwa kwa kuchomwa vifaa vyake vyenye thamani ya shilingi milioni 516 na watu wasiojulikana. Sofia Kizigo ni mkuu wa wilaya ya Namtumbo, amefika katika kijiji hicho kuwaomba wazee wapige kura ya siri kubaini aliyehusika na tukio hilo.
Kiukweli mimi sijaje kuwasikiliza, wala sitaki mtu hata mmoja aongee, sababu mmechoma mara ya kwanza, nimefuatilia, mkaona haijatosha, mkaamua kuchoma tena. Mimi nimekuja kupigisha kura kwa sababu hakuna mwenye mamlaka ya kufanya hivyo zaidi yangu.
Na kama watapatikana kuwa wahalifu, serikali ilitakiwa ichukue hatua zake.
Inaonekana mtu huyu ni muuaji, ni muuaji huyu, anaweza kutia sumu hata kwenye tengi lenyewe la maji.
Mradi huo kwa sasa upo kwenye muda wa nyongeza baada ya mkataba kukoma mwezi wa 11 mwaka jana.
Kwa tumalize Machi mwaka huu. Tulileta vitu vyote vya kumaliza kazi. Iwe sola, kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni pump tu. Lakini sasa iteketeza vile vifaa vyote vya ujenzi wa vituo, mita zote, koki.
Kutoka katika kijiji hiki cha Likuyu Seka Maganga, wilaya ya Namtumbo, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.
Unaendelea kuangalia HABARI WIKIENDI. Jina langu ni Rehema Salim. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mkoa wa Kagera umejiwekea utaratibu ambao umekuwa ni sehemu ya utamaduni wao wa kuupa kila mwaka jina lake ambalo linasadifu mahitaji yaliyopo kwenye jamii, ikiwemo kuhamasisha shughuli za maendeleo, kukemea maovu na hata kuitahadharisha jamii juu ya masuala kadhaa. Kutokana na hilo, mwaka huu wa 2019 umepewa jina la Biruga au Mpita lililokumbusha jamii ya Wanakagera kuwa wanaopaswa kutokwa jasho ili wafanikiwe. Lakini ni ustaarabu gani unaotumika ili kuyapata majina haya? Fuatilia taarifa hii.
Utaratibu huu wa majina ya kila mwaka mkoani Kagera ulianzishwa na Kanisa Katoliki mwaka 1959 na kuwa sehemu ya utamaduni wa Wanakagera. Mwishoni mwa kila mwaka hupendekezwa majina ya mwaka unaofuata, na baada ya hapo majina huchujwa kabla ya kubaki na moja ambalo hutumiwa na jamii nzima, hata ya wasio wa Kanisa Katoliki. Tumezungumza na mmoja wa wazee wanaoshiriki katika mchakato huo.
Ili mwaka uje kupata jina lake, huwa wale wazee wanaangalia mambo matatu hivi. Kule tunakotoka, wakati tuliomo na wakati unaokuja.
Mazingira yaliyopo kwenye jamii ndiyo tunaambiwa kuwa huwa yanaamua ni jina gani litumike.
Mwaka 1988 iliitwa Kakutantalikwa. Kakutantalikwa maana yake wakati huo nani ugonjwa wa ukimwi ulikuwa umekithiri sana. Sasa watu wanaambiwa waache kumangamanga katika mambo ya hayo ya uzinifu na nini, kwa sababu hali ni mbaya, na ni majina ambayo yamekubaliwa na jamii nzima.
Mwaka huu wa 2019 unatajwa kuwa ni wakazi, na hapo ndipo likachaguliwa jina la Birugomu Mpita.
Birugomu Mpita imetokana na hali halisi. Wamekuja kusema kazi hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Sasa najaribu kueleza watu wanaposema kwamba hapa kazi tu sio kitu kipya. Tumekuwa nacho toka zamani kwamba kila kitu tunachokitenda kinatoka kwenye jasho. Hakuna kitu kizuri kinachojileta chenyewe.
Atakayefanya kazi ndiye atafanikiwa, sio kutegemea rushwa, sio kutegemea ufisadi, ni kutegemea jasho lako. Kwa hiyo Birugomu Mpita maana yake mafanikio yanatokana na jasho.
Kwa Wanakagera, utamaduni huu umekuwa ni wa heshima kwa jamii nzima.
Inakuwa ni chachu, imekuwa ni chachu, imekuwa ni historia, imekuwa kila mwendelezo wa kila mwaka, na unapoisha lazima kuwe na jina ambalo linatambulisha mwaka unaokuja, ili kuongeza bidii au jitihada kwa wananchi na watu kufanya kazi kwa bidii, au wakati mwingine kuna marekebisho kwenye jamii, mila zetu zinabadilika kulingana na nyakati za sasa. Kwa hiyo hiyo majina yanaendana na malengo hususan kama kubadilisha tabia, ili kwenda maadili ya kijamii.
Huo ndio utamaduni wa Wanakagera kwa namna wanavyouthamini na kuupa hadhi yake kila mwaka.
Naibu Katibu Mkuu UWT Taifa Jessica Mbogo ametoa wito kwa wazazi na walezi wilayani Muheza kusimamia nidhamu za watoto wao ili kuepukana na suala la mmomonyoko wa maadili ambalo linawakabili baadhi ya watoto hapa nchini. Naibu Katibu Mkuu huyo ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake wilayani humo, ambapo pamoja na mambo mengine ametembelea eneo la ujenzi wa mabweni katika shule ya msingi Mbaramo yenye watoto wenye mahitaji maalum. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Naibu Katibu Mkuu huyo wa UWT Taifa Jessica Mbogo amesema serikali ya awamu ya tano inafanya jitihada kubwa ya kuboresha miundombinu ya watoto kujisomea, hivyo ni vyema wazazi kusimamia swala zima la nidhamu kwa watoto wao.
Naomba wakati serikali inajitahidi kuhakikisha mazingira ya mtoto yanakuwa bora, na sisi wazazi tusimamie nidhamu ya watoto wetu. Sisi ndio wazazi wa hawa watoto, tuhakikishe nidhamu yao inakuwa bora.
Mkuu wa wilaya ya Muheza Mwanaasha Tumbo amesema kuwa kupitia kampeni walioianzisha ya ustawi wao ni wajibu wangu, watajenga madarasa na mabweni kwa ajili ya watoto walemavu ambayo wameshaanza kuitekeleza katika shule ya msingi Mbaramo.
Tumepanga kujenga mabweni manne yenye thamani ya milioni 527. Lakini tumepanga siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu tutakuwa na uchangishaji maalum kwa ajili ya ujenzi wa mabweni hayo, ambayo mawili yatajengwa katika shule hii, mawili yatajengwa katika shule hiyo ya Masuguru.
Mbunge wa jimbo la Muheza Balozi Adadi Rajabu pamoja na mambo mengine ameahidi kutoa mifuko 100 ya simenti.
Unajua kwamba kuna harambee ambayo itafanyika mwezi ujao, lakini kwa sababu ya mchango wa haraka haraka nitatoa mifuko 100 ya simenti.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.
Usafiri wa Vespa umeendelea kuwa usafiri pendwa na wa hadhi kubwa kwa wakazi wengi wa visiwa vya Unguja na Pemba, licha ya kuwepo kwa vyombo vingi vya usafiri na wa pikipiki ama magari. Ali Isa ametuandalia taarifa hii ya usafiri wa Vespa.
Usafiri wa Vespa umeendelea kuwa maarufu visiwani Zanzibar. Huwezi kukaa sehemu zaidi ya dakika moja bila ya kupita kipando hiki. Usafiri huu umekuwa maarufu kwa miaka mingi sana katika nchi nyingi ikiwemo India, Uingereza na kwenye mataifa mengine duniani. Hapa Zanzibar na hapo wananchi walio wengi hutumia usafiri huu tofauti na pikipiki nyingine kutokana na sababu mbalimbali. Tumezungumza nao hapa, wanatueleza siri iliyojificha kwenye usafiri huu.
Vespa haina mnyororo wala haina spoki. Wanawake wengi hawapendi Honda kutokana na wanajua matatizo yake. Umevaa baibui aidha umevaa dera na nini, likiingia kwenye spoki wewe ni athari kwako wewe. Lakini Vespa hamna masuala kama hayo.
Mbali na hayo, inatajwa kuwa vifaa vya Vespa pamoja na mafundi wameenea pande zote za visiwa vya Zanzibar na kuwapa wepesi watumiaji pale wanapotaka kufanya matengenezo ya Vespa hizo.
Emergency inaweza ikatokezea, tuseme umepanda chombo, unajua Afrika huku mambo ya barabarani humo, ushanifahamu, mara pancha, ushanifahamu. Sasa inabidi kama umepata pancha, inabidi chombo uweke pembeni, yani utafute usafiri mwingine. Lakini wapo kwa una Vespa inakubidi pale kwa pale ni kwamba unaweka stendi, unafungua steering, unabadilisha mpira, ushanifahamu, na safari inaendelea vile vile, unafika kwa wakati.
Kama zinazoingia hizi Vespa, jinsi zinavyoingia hizi Vespa ni used na vipya, used na used. Basi na vifaa vyake ndio hivyo hivyo. Kuna used ambavyo vimeshatumika na kwa bei ni rahisi zaidi, na hata hivyo vipya bei ni rahisi tu.
Pamoja na mabadiliko ya vyombo mbalimbali vya usafiri vya magurudumu mawili, lakini Wazanzibari bado wanaendelea kuuamini usafiri wa Vespa kama usafiri wa haraka na wenye staha miongoni mwa jamii. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Namna sasa tunajiunga na Jamal Hashim kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa.
Asante sana Rehema Salim, hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu kuletwa kwako nami ni Jamal Hashim. Usiku huu matarajio yetu ni kwamba takribani maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya mvua Mvua hizo ambazo zitakuwa zimeambatana na ngurumo za radi, isipokuwa tu maeneo machache na hasa maeneo ya pwani ya kaskazini katika miji ya Tanga, visiwa vya Unguja na hali kadhalika katika jiji la Dar es Salaam, ndipo tunatarajia kuwa na hali ya ukavu tu. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kaskazini. Hali ya bahari kwa jumla tunatarajia kuwa usiku huu mawimbi yatakuwa makubwa makubwa, hivyo wale wanaosafiri usiku huu kwa kutumia vyombo vya maji na hali kadhalika wanaotarajiwa kufanya shughuli za uvuvi wanapaswa kuchukua hatua stahiki kutokana na kutarajiwa kwa mawimbi ambayo yanazidi mita 2 hivi yanaweza kaleta bugudha fulani hivi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, isipokuwa jiji la Dar es Salaam. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia maeneo yote haya kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma, Sumbawanga na hali kadhalika hapa Tabora tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, isipokuwa katika mji wa Sumbawanga hapa takuwa na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, mji kasoro bahari Morogoro, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, isipokuwa hapa maeneo ya Morogoro kusini mvua hizo zitakuwa kubwa kwa kipindi fulani hivi hivi. Wakazi wa maeneo ya Morogoro kusini wanapaswa kuchukua hatua stahiki. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, hali kadhalika maeneo haya yote tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Maeneo haya hali kadhalika tunatarajia kuwa na hali ya mvua kubwa zitakazonyesha kwa muda mfupi. Wakazi wa maeneo hayo wanapaswa kuchukua hatua stahiki. Pwani ya kusini, miji ya Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na pata kuwa na vipindi vya jua. Hali kadhalika maeneo haya tunatarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Wakazi wa maeneo haya wanapaswa kuchukua hatua stahiki. Tunasisitiza na tutazidi kusisitiza sana tu, ni vyema kuangalia wakulima watatumia mvua hizi watazitumia kwa namna gani kuzalisha mazao yanayoendana na hali hii. Huu ni utabiri wa hali hewa. Mimi ni Jamal Hashim, alamsiki. Hadi wakati mwingine tena, nikurejeshe kwa Rehema Salim kwa ajili ya kuhitimisha habari. Alamsiki.
Naam, na taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa kutoka kwake Jamal Hashim ndio inatukamilisha habari wikendi kwa leo, lakini kabla hatujakuacha tujikumbushe habari tulizokuwa nazo.
Imeleta mkanganyiko, na sababu yake wafugaji wote wameamrishwa waje kwa magari.
Wafugaji na wafanyabiashara ya ng'ombe Tabora waiomba sheria ya usafirishaji wa nyama kuangaliwa.
Président de la République démocratique du Congo, Monsieur Tshisekedi Tshilombo Félix.
Mahakama ya kikatiba nchini DR Congo yamthibitisha Felix Tshisekedi kuwa mshindi katika uchaguzi wa rais. Na vifaa vya maji vyenye thamani ya shilingi milioni 516 vyateketezwa kwa moto Namtumbo Ruvuma. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea habari wikendi, jina langu ni Rehema Salim. Asanteni na usiku mwema.